Hey, Bwana asifiwe. Majina yangu ni Minister Amos Nabakwe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashukuru mchana wa leo kusimama mbele yenu nikisema kwamba nashukuru kwa neema yake na kibali. Mimi ni mtu ambaye nimeoa na mke na watoto wawili. Mke wangu anaitwa Esther Wambui, watoto wangu wawili, kuna Princess na kuna Lisa. Nashukuru Mungu, huu mwaka huu umekuwa mzuri sana, nashukuru. Kuna testimony, kuna shuhuda ambazo mimi mwenyewe nazitoa kwa niaba ya familia yangu. Ametutoa mbali, haijakuwa rahisi, lakini nina ushuhuda. Nikikumbuka nikija kanisani miaka mingi imepita, sikuwa mtu ambaye alikuwa na kitu, nilikuwa hali ya chini sana, lakini vile nikutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni Reverend wetu Solomon, kuna vitu mingi alinifunza, kuna vitu mingi alinielekeza, akanitunza, akanilea kama mtoto wake wa kiroho pia na wa kimwili. Nikisema hivi namaanisha nini? Kwa maana nikija Kajiado mimi nakumbuka miaka hiyo ya zamani, by the way mimi sikuwa na viatu, nilikuja na slippers tena za red. Kuna kapicha mtaikiwa na mkataka ona hapo slippers za red. Nilikuwa naingia Kajiado, nilikuja na train, sikuja na gari. Unajua umekuja na basi, umekuja na Nissan, nilikuja na train ile kwanza, ile train ya sijui ni mafuta taa ni ya nini, inatoanga moshi mingi. Lakini nashukuru Mungu kutoka niingie, nimekuja hii kanisa hiyo miaka yote nimekaa nikaa mwaminifu, na kuna kitu moja ambaye babangu wa kiroho alinifundisha kwamba nilipoingia katika hii huduma alinifundisha maombi. Maombi ndio imebadilisha kila kitu katika maisha yangu. Mimi naweza shuhudia kwamba maombi, hakunifundisha pesa, hakunipa hata shilingi, lakini kuna kitu moja alinifundisha maombi, kumtafuta Mungu, na kuna kitu alinifundisha kwamba knowing who you are in Christ, becoming a prayer warrior, fasting for breakthrough. Lakini nataka kuongelea shuhuda za mwaka huu ambapo Mungu ametubariki mimi na mke wangu. Hivi majuzi tukisherehekea miaka 7 yetu ya kuoana, 7th anniversary, tuliweza kuenda na baba yetu wa kiroho na mama yetu Pastor Esther, wakaweza kudedicate ploti mbili ambazo tumenunua wakati huu tunapoongea. Tuna ploti mbili, moja iko pande ya karibu na Umma University hapo, ingine iko hapa sio mbali na Sambeli hapo. Ploti mbili ambazo tumenunua mwaka huu, na nashuhudia ukuu wa Mungu. Nashuhudia Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa wa ajabu. Nashukuru Mungu sana kwa shuhuda ambazo ni za ajabu. Nataka kuambia kitu kimoja ambaye unanisikiza, unasikiza ushuhuda, unasikiza hii testimony ya kwamba Mungu wa hii kanisa anabadilisha, anainua watu ambao wako chini wanakuwa watu wahitajika. Kwa maana nikiingia mahali hapa nilikuwa sijiwezi, nilikuwa mtu ambaye dharauliwa, mtu ambaye haonekani kama mtu, lakini mimi naweza shuhudia kwamba siku ya leo kuna baraka ambazo nimepokea kupitia huduma hii. Bwana asifiwe.